Wangu Kisirani, chakula hakishuki. Yaani chakula hakishuki, haiwezekani mwanangu Alidi mimi amemtia mwanafunzi mimba, kapigwa bakora mbele za wanakijiji na nyewe mmeona ni mashahidi. Miaka 30 kaenda kafungwa. Lakini ile mtoto mwenyekiti kamtia mwanafunzi mimba, lakini yeye yupo mtaani, anavimba tu mtaani. Inawezekana vipi?
Sio kweli.
Lazima na yeye apigwe na akafungwe. Lazima mimi roho yangu mimi ilizike. Haiwezekani mume wangu mtu mzima, mbaba na ndevu zake anakaa analia. Kisa mwenyekiti, mwenyekiti yeye nani mpaka tumwache? Hivi kweli hii ni haki jamani?
Sio haki.
Sio haki.
Sio haki kabisa.
Sio haki kabisa.
Mimi mwenyewe roho inaniuma tena inaniuma sana. Inaniuma, nahangaika kulipa ada. Nasomesha mwanangu. Leo mtoto mwenyekiti haja kumtia mwanangu mimba. Tena kirahisi rahisi tu. Alafu achukue hatua yote. Sio kweli. Tena sio kweli, swala siwezi kulifumbia macho. Kwanza inaniuma vibaya mno. Napigika, mimi napigika huku ndani kila siku kwa swala la huyu mtoto. Afu lete mwenyekiti yupo tu, yaani anakula ugali unashuka. Mimi binafsi ugali haushuki. Hili swala lazima tuweke wani uwazi. Kila mtu alijue na serikali pia ijue. Au nyinyi mnasemaje ndugu wanakijiji wenzangu?
Hapa wanakijiji wenzangu, tusifumbie macho hili swala.
Kweli kabisa, haiwezekani. Kabisa.
Yaani sio tumekaa legelege, tusifumbie macho. Umesikia jamani wanakijiji wenzangu? Huyu ni mwanamke mwenzetu na sisi tunatakiwa tufanye nini? Tusimame kama huyu mwanamke mwenzetu, sio tumekaa tu. Unakumbuka huyu naye mtoto wake vile vile alipigwa bakora na jela kaenda. Umesikia jamani wanakijiji wenzangu? Sio mtoto wa mwenyekiti ndo nani? Akawa mtoto wa mwenyekiti. Hapa wote
Kwanza subiri, mimi ninawaza.
Haki sawa kwa wote.
Mwenyekiti yeye anajifanya yeye ndo yeye, kila mbinu anazijua. Sasa ikishindikana kiserikalini. Ikishindikana kiserikalini, mimi kama mama yake Alidi siwezi kukubali. Mwanangu mimi nakaa, mimi na mume wangu Kisirani mtu mzima analia, chakula hali, chakula kitushuki kama vile tumeiba. Sio kweli. Sio kweli.
Alafu mimi kitu kingine.
Mtatumia njia yote nyingine jamani. Njia yoyote.
Jamani, mimi kitu kingine naona mwenyekiti tunamchekea sana. Ndio. Tunamchekea. Yaani sisi tunataka tusimamie hili swala kwa njia yoyote ili asitendeke. Maana sivyo kinachofanyika chote tujue.
Kinachotakiwa tuwe na msimamo. Muda sio mrefu wanaume alikaa kikao. Lao hili na sio la kutuliwa hili.
Moja. Moja.
Jamani, hapo naona mjadala hamna. Kwa nini tuliwe moja? Apigwe na miaka 30 aende jela.
Hiyo.
Inamuhusu hiyo. Yaani hiyo lazima imuhusu.
Sisi wenyewe ni wazazi. Sisi na ni wazazi tumezaa vile vile. Mimi mnavyoniona hapa, mnavyoniona.
Kabisa. Uchungu unauma.
Yaani mimi